Watu ambao tuna mpango wa kuanza kulalana nao, iwe ni kitu cha kawaida kucheki afya zetu kwa pamoja. Vijana tunaumwa, watu wanaumwa. Ili tabia ya kupima watu kwa macho hii vijana, unamwangalia tu mtu unamuona tu, ah, huyu kwa jinsi alivyo hawezi kuwa mgonjwa wewe. Au watu wazuri, vijana watanashati ndio wanaoongoza kwa kuumwa. Normalize kupima afya yako na mtu ambaye unataka kuanza naye mahusiano. Usikurupuke tu eti mtu kwa sababu ana muonekano mzuri, labda anaonekana yuko fiti, basi ukadhani huyo mtu yuko fiti. Watu wanaumwa. Rafiki zangu ni watu wanaumwa, pimeni afya zenu. Jiwekee utaratibu, hata kwa mwaka unapima mara moja, unapima mara mbili, sio mbaya. Inawezekana wewe umetulia, lakini huyo mpenzi wako una uhakika ametulia? Huyo mpenzi wako unajua anapita wapi na wapi? Unajua analala na kina nani huko? Pimeni vijana, acheni kuchukulia mambo poa poa. Haya mambo sio poa kama mnavyoyachukulia. Yaani ukiwa hutumii hizo dawa wewe ndio unaona kama mimi siwezi kupata, huyu hawezi kuwa na ukimwi. Msichana mzuri kama huyu anapataje ukimwi? Kijana mzuri kama huyu. Hao wazuri hao. Utakapoanza kunywa hizo dawa ndo utajua ya mambo haya sio ya mchezo mchezo kama tunavyochukulia. Pimeni afya zenu. Kama wewe unajijua upendi eka eka, upendi stress za majibu, ukienda kupima unapata kihoro, unaharisha, tumia kondom msichana, tumia kondom mvulana. Hizo kondom zimewekwa kwa sababu hiyo, zitumike. Tumieni kinga. Kama unajijua kabisa wewe kutumia kinga unapata infection, because kuna baadhi ya wanawake wakitumia condoms wanapata infections na wa affect. Yale mafuta mafuta ya condom yanaleta reaction kwenye uke zao. Kama unajijua kabisa wewe condoms zinakuletea infections, jitahidi uwe unapima msichana. Usikurupuke tu umekutana na mtu club, umekutana sio na mtu wapi, mmebebana mmeenda kulalana. Watu wanaumwa maizangu. Watu wanaumwa. Kupima watu kwa macho muache. Sasa wewe endelea kupima watu kwa macho rafiki yangu.